Sijui nitarudi lini kazini.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima
Ndio kweli.
uichape.
Una mapozi wewe. Unajua mpenzi, mimi nafurahi sana ninavyokaa na wewe hapa, yani najisikia furaha sana.
Mimi najisikia raha hatari.
Kweli.
Natamani muda wote karibu yangu.
Acha basi.
Ndio.
Tutakuwa pamoja. Mungu akijalia.
Mtoto mchungaji.
Habari mtumishi.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi. Vipi, umetokea wapi?
Natokea huko juu. Nilikuwa niliagiza Biblia. Sasa haikunifikia, kwani nilikuwa nimeenda kuifuatilia.
Aha, baba anaendeleaje?
Yuko salama.
Naona siku mbili tatu hizi sikukuona kanisani.
Nilienda kumsalimia mjomba.
Ah, lakini tutaendelea na huduma
kama kawaida.
Sawa basi tutakutana kanisani.
Sawa.
Msalimie mama.
Sawa, hamna shida.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Uliniambia kuwa unatafuta chumba. Sijui umepata?
Hapana, sijapata bado. Kwa sababu sasa hivi vyumba naona kama vimekuwa adimu sana maeneo haya. Kuna dalali mmoja nilimpata kule juu. Yule mzee nilijaribu kuzunguka naye ila sikufanikiwa chochote bado.
Aha. Sawa, haina shida kama bado hujapata.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Mtumishi.
Mm.
Mimi kuna kitu hapa sijakielewa.
Kipi hicho?
Kuhusu wewe na yule kijana niliyokuta juzi.
Yule kijana ni kijana mtaani. Alikuwa ananiomba nimfundishe Biblia. Kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Wale ndio watu tunaowavuta kwa sababu ni waovu. Tunataka kidogo wawe wema.
Hapana, kanuni ya kanisani haisemi hivyo. Kawaida ukipata mgeni lazima umlete kanisani tuweze kumjua.
Kumbuka yule ni mtoto wa kiume, anatafuta. Ule muda wa kuja kanisani anakuwa hana. Akiupata nitamleta.
Hapana mtumishi, maana hata mkao niliokukuta nao jana ni wa kimaaba kabisa.
Hapana, usinichukulie vibaya, wala sina hilo lengo wala nia hiyo. Nia yangu ni moja tu, ajue Bible pia awe katika wokovu.
Mtaa una mengi, watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape, lazima uichape.
Maxi, sio kama vile unavyofikiria. Alafu yule ni mteja wetu tu hapa. Hakuna jambo baya lolote ambalo mimi na yeye linaweza kuendelea. Maxi, hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza kuendelea.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha.
Maxi!
Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha yanaumiza, ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka.
Kwa nadharia niliyoikuta pale inaonekana kabisa wana mahusiano. Lakini baada ya Rukia kunifuata alikataa. Anakuja ananiambia kwamba wale tu pale hawakuwa wafanyi chochote, walikuwa wanaongea na kama kumshika ni bahati mbaya. Hivi ni kweli kabisa watu mnaongea, mnashikana shikana, mnapapasana vifua, alafu anakuja tu ananidanganya rafiki yako?
Hivi wewe kusoma hujui hata picha huoni? Yaani wale wana mahusiano 100%. Sasa chochote kitakachotokea mimi usinihusishe.
Tatizo inakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu Rukia ana maneno mazuri sana. Yaani unashindwa kuamini ni makosa. Sasa kwenye kitu kama kile pale sijaamini 100% kwa sababu kwa kuta watu wamesimama labda akamshika, inawezekana ikawa ni jambo la kawaida pia. Unaweza kumhukumu mtu kwa sababu ya vitu ambavyo hata hajavifanya.
Tangu mwanzo nishakwambia yule pale ana mahusiano, lakini wewe hata hukutaka kunielewa.
Ya kusema inawezekana labda wewe na rafiki yako mna mambo yenu. Lakini kwa kuniambia tu uliwahi kuwakuta, labda niwashuhudie mimi mwenyewe. Nikishawakuta sasa wako chumbani, hapo ndipo nitakapofanya maamuzi.
Mtoto wa mchungaji eh?
Eh.
Monica aliniambia.
Sawa, nilikuwa na kukaribisha kanisani kwetu. Kuna ibada nzuri, maombezi pia.
Ndio. Hamna shida. Na sio wewe tu, na Monica pia aliniambia atanikaribisha. Kwa siku yote tunaweza kutoka pamoja.
Kweli? Basi nitafurahi sana kama nikikuona kanisani kwenye ibada. Kweli. Kuna kitu nilikuwa nataka kukifahamu hapa kutoka kwako.
Kitu? Ni kitu gani hicho?
Wewe na Monica kuna nini katikati?
Mimi na Monica.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Vipi kuhusu somo la jana? Unakumbuka tulipoishia?
Somo la jana.
Mtumishi, naona upo na kijana hapo.
Nilikuwa namuelekeza kuhusu kanisani.
Aha, sawa. Ni jambo zuri kusikia hivyo. Maana tunajua vijana wetu inabidi watoke katika mambo yao mabaya waje kwenye mambo mema. Vipi baadaye kanisani utakuwepo au ndio uko busy na mambo yako?
Tutaonana kwa sababu pia naye nimemwalika kwenye praise.
Ah, sawa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Hivi Paulina, mbona unapenda kufuatilia maisha yangu? Umekosa kazi za kufanya eh? Mpaka kutwa unikalie mimi, si ndio? Eti unamfuata Maxi, unamwambia Max mimi kuhusu yule mteja wako, si ndio Mike? Ili iweje? Sasa kwa taarifa yako, wala uniharibie. Tena na wala hutoniharibia. Kama umekaa huko eti umeenda kumpata Max ili uje kuniharibia mimi, shoga yangu huwezi. Tena huwezi. Hey. Niangalie hivyo hivyo nitolee macho tu.
Kwa hiyo wewe kama unafanya mambo hivyo nisiseme. Kila mwanaume unamtaka. Kila mwanaume yani wewe sijui umeumbwaje. Alafu shoga yangu, punguza kudandia wanaume.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Michael, ukiachana na swala la Monica kukufundisha Biblia, kwa nini kingine kinachoendelea?
Hapana, sidhani kama kuna kingine kinachoendelea zaidi ya kunifundisha Biblia. Na kingine labda tu anataka kunipeleka kanisani kwenu nijumuike na nyie, au wewe haupo tayari?
Hapana. Mimi naona kuna kitu kinachoendelea wewe pamoja na Monica, kwa sababu hata mikao yenu pamoja na mnavyotazamana inaashiria kuna kitu. Kama kuna kitu kinachoendelea wewe pamoja na Monica, na mimi hicho kitu nakitaka.
Unakitaka?
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Nimefuata hela ya taka.
Hapa mama hayupo sasa.
Mama yako ni mbabaifu. Kila ninapofuata hela ya taka hayupo na haachi hela. Sasa nikirudi, narudi na mgambo tunakuja kumchukua.
Basi ngoja nikupe hilo kwa nayo. Asante.
Mimi naondoka.